Lakini babe. Babe, wewe unajua vile tumetoka.
Unachekia nani? Hata una akili. Unachekia ukifuata nani hivyo mbio? Nilijua tu wewe ni maskini. Venye tu nimeingia hivi kwako, hata hapo tu kwa mlango. Nikaona tu tunafunga mlango na msumari. Nilijua hakuna watu tutaenda na wewe.
Babe, wewe uliniambia we can get from a humble beginning to up there. Alafu sasa unanidharau babe.
Sijakataa, mimi sijakudharau. Sijakataa, nilisema hivyo, lakini hapo kwa kufunga mlango na msumari. Hey, hapo hapana.
Lakini babe, si tumetoka na wewe mbali.
Babe, babe nini?
Uliniambia mwanaume anaanza from a humble beginning.
Babe ni nini?
Wewe.
Kidogo. Ah. Nasemaje?
Leta 30 bob yangu ya SMS, leta. Ulisema utanitumia ama utanitumia?
Lakini si nilichat na wewe tena nakurefund aje?
Si ulikuwa umeniambia nikununulie utanipea? Hebu leta pesa yangu.
Nitakutumia, wacha ni nini next week.
Next week na nataka by jioni.
Acha kushout, nitakurefund next week. Sawa?
Jioni.
I love you. Yes, my.
We mjinga. Unajua nimekaa hivi tu nikasema sitaendelea kutulia tu hata kidogo. Nirudishie pesa yangu ya rent yenye nilikukopesha last month.
Lakini babe, si Wewe si pia wewe si pia ulikuwa wewe pia ulikuwa unakula kwangu.
We nirudishie. Usinibeb sahi. Nirudishie.
Mimi sikukuleta shida ati oh.
Sasa si nilikuwa nakula na ukaniambia mpaka utanirudishia pesa hiyo yenye nilikuwa nakutumia ya kuchakula.
Ile siku ile siku uliweka ugali kubwa, mimi nilikuuliza.
Hebu nipatie hiyo pesa.
Ile siku ulikula kunishinda ukiwa na appetite kama ya python. Mimi nilikuuliza. Mimi uliniambia ati uko
Haya, wacha basi nikwambie, nakupatia one day peke yake.
Sawa.
Leo tu. Kesho kama sitapata hiyo pesa, nitafanya kitu ushangae.
Hapana babe.
Nitafanya kitu ushangae.
Wacha hii mambo ya Wakamba.
Sitaki hata kusikia. Hebu bye, na kesho nipate message yako.
Oh, yes. Ulikuwa unasema aje? Si turudi kwa nyumba ni
Yaani bako kuna madeni kila kona. Yaani kila mtu anakuita babe, babe, babe. Kila kona wewe ni babe. Hata mimi basi nirudishie 10 bob yangu yenye nilibuy dania.
Lakini tena unaleta hizo story mbele yangu.
Peana 10 bob ya watu wewe.
Rudisha hapa.
Sasa Unakwama na madeni za watu. Mara sijui ule anaitisha, sijui huyu anaitisha, sijui ule. So peana tu madeni za watu, hiyo story iishe. Hmm?
Sikiza mzee.
Nisikie nini? Nisikie nini?
Si wewe unajua hii mambo ya wanaume.
Najua mambo ya sijui. Sijui wewe unajua. Mambo ya wanawake mimi sijui. Yeye yenye wewe unajua sio yenye mimi najua. Mimi kitu najua, treat your woman well. Wewe kitu unajua ni narcissist, nonchalant, nini hii ingine wanasema keta eh?
Catering.
Catering ikwangi hapo.
Oh, inakuwa
So kitu yenye iko ni peana madeni za watu.
si umrefund alafu tutarudisha.
Nikirefund nitapeleka kwangu.
Madam.
Ngoja, nikirefund nitapeleka kwangu. To agree.
Ni sawa. Ni sawa.
Madam, acha nikurefund hiyo pesa yako. Amesema umesema kuna pesa yako ngapi?
Nilibuy dania 10 bob.
Ndani ya 10 bob.
Mm.
Nataka nikupatie 10 mara 16.
10 bob. Sin.
Hiyo ni pesa ngapi?
Mara 16.
Mm.
Eh, mama yangu, game over.
Hiyo ni 60.
Huh?
10 mara 16.
60.
60.
Eh.
60 ya 1 5 6.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Na huyu ndio ilikuwa nipeleke kwangu.
Si nikakwambia tu.
Mzee yenyewe nimeelewa mashida umepitia.
Unaona saa zingine
10 mara 16 ni 60. 10 mara 16 ni 35. Sasa yeye anasema ati 60.
nikakwambia simba ikikosa nyama inakula
Hula nyasi. Nyasi. And if you cannot fish in the lake, market day.
lake. Wait for the market day. If it cannot can, not can.
It cannot can. Don't can if it cannot can.
If you cannot can.
Mzee twende. Nimejua mahali shida ilikutoka. Wewe.
Hiyo akili una date nayo.
Eh. Lakini si ulikuwa wewe ndio ulikuwa unamdate.
Lakini hapana mzee, wacha tumuulize mara ya.
Umuulize nini? Wacha. Unataka kujua hiyo tena bado unataka kurudi huko.
Oh, sawa.
60 mara 10.
Eh.
Hiyo anasema hiyo 60.
Hiyo ni mbaya.
60 mara 10 si ni 35.
Na education is free. Wewe.
Education is the padlock in your life.
Yes.
Wengine key yako ni padlock.